Imeonekana ya kwamba rasmi kiwazi ya kwamba KICC inauzwa, ya kwamba hiyo ni notice na inauzwa na Dr. William Samoei Arap Kipchirchir Ruto, Commander in Chief, Rais wa Jamhuri wa Kenya wa tano, ya kwamba Mr. Rais ameamua no more, zile parastatal ya serikali lazima aweke kwa tumbo yake na tulie, ya kwamba walioimba sio chawe, ni maombi inawaramba. Mandugu zangu, kama hii ilijengwa na wakoloni na babu yangu Kenyatta, Mungu akamchukua na kuuza KICC. Daniel Toroitich Arap Moi, ambapo tunamtambua uwezo wake katika hii njia yetu, rais wa awamu ya Jamhuri wa Kenya, hakuuza KICC, ye mwenyewe akasafiri mbinguni akaacha hiyo. Emili Mwai Kibaki, rais wa tatu wa Jamhuri wa Kenya, alikuwepo, ye pia hakuuza KICC, akaacha akasafiri kwa baba, akaacha hapo. Imekuwaje bosi wangu babangu Uhuru Kenyatta, mtoto wa mama ngine, ya kwamba ye pia amekuja amefanya miaka 10 akaiacha, anatolea kwake nyumbani, hajaiuza KICC. Imekuwaje ndugu wa Yesu Kristo, ambapo avuti sigara, avuti bangi, akunywi pombe, wala anakula mwili wa Yesu Kristo mtakatifu na damu ya Yesu Kristo? Imekuwaje damu ya Yesu imekuwa bei ghali? Imebidi Rais William Ruto, rais wa Jamhuri wa tano, anauza KICC ndiye apate kukula mwili wa Yesu kutosha. Imekuwaje? Tuliwaonya na Uhuru Kenyatta mkakataa. Uhuru Kenyatta ikawaambia nyinyi wa vijana mukue polepole, msikuwe na mbio. Hamukusikia. Leo hii KICC ani jengo ya serikali iliyojengwa na wakoloni na mwanzilishi wa Kenya, leo Rais William Ruto anauza. Na sio hii jengo peke yako. Katika hizi jengo zote ya serikali ya parastatal karibu wingi zao William Ruto anauza. Kwa sababu gani? Yeye anataka kama ni mChina anunue ndio serikali ipate kulipa tax pale. Na wakati itakuwa nalipwa, hii pesa inakuja kwa mfuko yake. Tuliwaonya Wakenya kwamba itawaramba. Hamukusikia. Sasa mnarambwa. Jipige sabu, kama jengo ya KICC inauzwa, wewe ambao unataka kuja kujua uanzilishi ya Kenya kwamba ile muundo msingi iko, utajua wapi? Utapata hiyo jengo ni ya mtu binafsi. Ukiingia pale unalipa. Sasa KICC kuna vitu matamaduni zingi ambayo inafanyika pale ndani ambayo ni culture ya Afrika ama culture ya Kenya. Tunaweza fanya utamaduni pale ndani free. Leo ndugu ya Yesu Kristo ameamua ya kwamba lazima apige mnada. Tuliwaonya, hamukusikia mandugu zangu. Tuliwaambia William Ruto haja yake ni kukuwa tajiri. William Ruto hana haja ya kutengeneza Kenya kuwe nchi bora. Lakini haja yake anataka ku make sure Kenya ameharibu na ameuza kila kitu. Hata akipata soko ya wanadamu atatouza. Ya kwamba kama sio uongo, angalia majusi. Tangu tukue independent 1963 hadi saa hii ni 60 years, yani miaka 60. Leo ndio Ruto ndio the first president anasema ya kwamba mapolisi, maaskari, yani polisi anatolewa Kenya wanapelekwa Haiti. Ya kwamba anakuambia wakipelekwa ni 300 billion Kenya money taxpayer ndio watagharimika. Ni faida gani ama biashara gani sisi kama Wakenya tunapata Haiti? Ndio pasi nakwambia hata rais akipata soko ambayo atauza, ndio maana wao askari wanapelekwa. Ni biashara imepatikana. Lazima pesa ikuwe kwa mfuko ya watu. Mandugu zangu, Rais William Ruto ni rais, ninaheshimu ofisi yake. Pili, ninaheshimu rais kama mzazi. Tatu, ninaheshimu ngazi ambayo nyako. Lakini Mr. Rais William Ruto, yale maslahi na yale mapendekezo unafanya haileti faida kwa Mkenya. Angalia Didmus Barasa, mwandani wa rais. Anamwambia rais ya kwamba rais, jinsi unaenda na hiyo mbio yako, atusaidie, unabomoa inji na unabomoa sisi kama chama chetu. Hiyo ni Didmus Barasa, sio mimi. Mimi sio mwana UDA, sihusiki na chama ya wajambazi. Didmus Barasa anasema hivi ya kwamba imefika wakati wananchi wanajiuliza, huyu ni William Ruto ambaye alikuwa anauza manifesto ya UDA ama ni huyu ni William Ruto mwingine? Hadi imestua Didmus Barasa anaona kwamba kenye William Ruto anafanya sio yale walioandika katika manifesto, sio yale William Ruto na Didmus Barasa na washirika wake walikuwa wanapanda juu ya jukwaa na juu ya magari na juu ya helikopta wakitangaza injili ya UDA, manifesto bora ya kukwamua wananchi, lakini imebadilika ya kwamba walikuwa umbwa mitu ambao wamevaa ngozi ya kondoo. Sasa wametupa ngozi ya kondoo, wamebaki na ngozi ya umbwa mwitu, wanatukula. Hadi Didmus Barasa juzi ameona kwamba yeye pia atalambwa, akasema pana, usinirambe. Tafuta manifesto ya chama cha UDA Mr. President, uconfirm kama ni haya ndio unatekeleza ama ni zako. Wakenya, afadhali mlevi mara milioni 10 kuliko Bishop Padri William Samoei Arap Kipchirchir Ruto, rais wa Jamhuri wa Kenya. Ruto alisema yeye si mlevi. Ruto alikuwa anatoa pesa kwa kanisa, siku hizi hatoi, kwani banki imeisha pesa na sasa yeye ni president. Wakati ule alikuwa naibu ya rais, leo ni president. Kwa nini Ruto sasa hii afanyi harambee katika makanisa? Kwa nini leo Ruto haifanyi harambee, afanyi wanawake harambee? Kwa nini leo hii William Ruto afanye harambee kwa vijana? Kwa nini leo hii William Ruto aleti watu wa bodaboda wafanyie harambee jinsi alikuwa anawafanyia watu wa bodaboda? Ni nini imebadilika? Mandugu zangu, mulionywa na Uhuru Kenyatta, the former president, ya kwamba Ruto atawaramba, amukusikia. Sasa mnasikia kwa mwili yenu na nguo yenu ya kwamba William Ruto atawaramba na atawameza mzima mzima na nguo zenu. Huyu sio ule William Ruto alikuwa anatafuta kura. Huyu ni William Ruto ambaye alikuwa amevaa ngozi ya kondoo, sasa ametupa, amebaki umbwa mwitu. My friend, mtakulwa na bado mjakulwa. Kama jengo ya serikali inauzwa, KICC inauzwa na jengo zingine inauzwa, na bado hadi Mombasa Port mlisikia kwamba wanataka kuiuzia. Mandugu zangu, baada mjalia. Na ukitaka kuwa na ujinga ya hali ya juu tena wa Kenya, angalia juzi a whole governor ya Kakamega pia anabeba na wajinga wengine washirika wake wa State House. State House ni kuna mahali kutengeneza makampuni. Ati mnaenda.